Kuja hapa wanasema nchi yetu ni tajiri, mlima ule, fedha ni nyingi, watu wa Rombo ni masikini. Nyie ni masikini? Nyie ni masikini? Halafu wakishaambia ni masikini, halafu baadaye wanapitisha bakuli. Kati ya wao na nyie nani masikini? CCM oye! Siku ingine wakitamka tu neno nyie masikini, wakipitisha bakuli, msiweke chochote. Wangapi wamenielewa? CCM oye! Mimi nakubaliana nao kwamba Tanzania hii ni tajiri. Ni kweli tuna utajiri, lakini pia nakubaliana tuna mlima ule, lakini taifa hili limepata rais mzalendo Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatumia rasilimali tulizonazo, tunapata mapato, na Dr. Samia anapeleka mapato hayo yanayotokana na rasilimali zetu. Ndio maana tuna mipango ya kujenga barabara, ndio maana tuna mipango ya kuboresha maji, ndio maana anajenga vituo vya afya, ndio maana anajenga madarasa. Ni hizo hizo rasilimali tulizonazo. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme? Mimi niliwahi kuwa mbunge awamu ya 4. Najua fedha zinavyotolewa za maendeleo, lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan amegusa, ameweka alama kila maeneo. Yawezekana katika kijiji watu wakashuhudia darasa, wakashuhudia zahanati, kukaa na mradi wowote, inawezekana ikawa umeme. Na kwa nyie Kilimanjaro vijiji vyote 519 umeme umefika. Kazi iliyopo ni kusambaza katika vitongoji. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia katika rekodi za marais waliopeleka fedha nyingi za maendeleo kuliko awamu yoyote. CCM oye! Na mimi Rombo ile ya zamani tuliwahi kufanya makosa, uongo? Tulikumbushe tu, tuliwahi kufanya makosa, lakini Rombo tangu iende tena irudi Chama cha Mapinduzi, tunaona maendeleo kwa kasi. Tusije tukakosea huko baadaye. Lakini kwa sifa nilizozipata, niliongea na mbunge wenu, ametumwa kikazi. Maana mnaweza kuwa na mbunge alafu akaonekana akapewa na majukumu mengine. Hiyo ni sifa, jipigieni makofi.